Ukisikia Ubahuru popote pale lazima kuna madini utayaokota. Always. Hii ni Ubahuru Podcast na siko peke yangu, always nipo na Khan Baruk. Mambo vipi?
Salama tu. Ni miongoni mwa watu ambao jina lako halitaja vizuri sana Nipo.
Nakutaja vizuri?
I wish you were my wife.
Khan Baruk. Na mke wako anahitaja vizuri?
I wish you were my wife.
Eh?
I wish you were my wife.
Kani staki.
Kwa nini?
Hivi nyie jamani, Khan anazungumzaje hivi afu na mke wake anakuja kuisikiliza?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu natamani ungekuwa mke wangu.
No. Mke wa pili. Jamani, all the best.
I am Muslim. I can marry four wives.
Yeah. Four wives. Okay, mi pia
Will you? Will you?
No, I can promise. I can promise.
Okay.
Jamani huyu baba vipi?
Okay, listen, listen. Oh, no, listen, listen. Will you marry me?
Not now. I can't decide. Hiyo siwezi kudecide kitu ambacho nitaishi na.
Okay, nikupe muda gani kufikiria maamuzi yako? Hivi umesha ku imagine kwenye hii show hapa tukiwa tunafanya show tukiwa mke na mume. Alafu sio tu mume.
Mimi na imagine siku ambazo tumegombana.
Listen, listen, sio tu mume. Mume ninayekupenda. Mume ninayekuthamini. Mume ninayekusikiliza. Kikubwa zaidi mume ambaye atakufanya uhisi hakuna mwanaume mwenye mapenzi ya dhati zaidi yangu.
Mkilipata jimbo huwa mnaharibu zaidi.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Nipo, wanaume wote waongo. Na mimi ni mmoja kati yao. Mimi ni muongo sana Nipo. Ni muongo kupitiliza kuliko unavyofikiri.
Okay.
Ila kwenye maisha yangu kwa mara ya kwanza nimeongea ukweli nilivyokuambia nakupenda.
Ah, nyie watu huyu kana ananitengenezea clip hapa.
I'm serious.
Hebu mimi sitaki.
No, no, no. I'm serious. I'm serious, Nipo.
Ananitengenezea hizi clip za Ubahuru.
I'm serious. No, no.
Unaniektia, mimi sipendi mtu acheze na hisia zangu, you know.
Niangalie macho yangu.
Nakutazama. Mimi afu wewe hujui mimi nakutazama.
Naigiza. Unaigiza.
Nitajuaje?
Ndio shida yenu. Nikwambie kitu.
Umeshaniambia ni muongo sana Khan.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Unajua mnaharibikiwa. Unajua why tuna watoto wengi wa mitaani. Why tuna masingle mother wengi. Kwa sababu sehemu mnayopenda kweli mnahisi mnadanganywa. Na sehemu mnayodanganywa mnahisi mnapendwa. Nipo siku ukiwa tayari niwe mume wako.
MC Shonde.
Nakusubiri.
Really?
Anayekupenda hana haraka.
Ah, basi acha nitafute maisha kwanza. Sitaki kuwa mzigo kwako.
No,
Yaani hicho ni kitu naogopa.
ngoja nikwambie kitu. Ni utaratibu tu wa kimaisha umebadilika na ipo mwanamke hataki kufanya kazi. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Ah,
Wewe ni maua. Anatakiwa kutunzwa, kupendwa, kuheshimiwa.
Okay.
Na kauli pekee ya maumivu ambayo anatakiwa uitamke, thanks baby, nimeipata. Bas.
Kani wewe mimi nahisi hata nitapeli wa mapenzi.
Nakwambia, yaani wewe ukiwa tayari, wewe nitakupenda mpaka utashika adabu yako.
Mimi sitaki bwana. Really?
Alafu mtu yote ukimwona yupo kwenye mahusiano, unahisi anachezewa. Serious. I want to marry you, Nipo.
Really?
I want to marry you.
Acha nitafute maisha kwanza.
Mimi ninayo maisha ya kukupa.
Afu you know love is natural. Hutaki hata kuniambia mara nyingi hivyo.
No, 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 ngoja nikwambie kitu. Wanasema practice make nini sijui.
Perfect.
Yes. Yani the way nguvu nitakayotumia kukuambia nakupenda, ndivyo nguvu utakayoamini kweli nakupenda. Na ndiyo haitoishia hapo, na nitakuthibitishia kwa vitendo kwamba tangu uzaliwe na ipo, tangu uumbwe, hujawahi kupata mwanaume anayekuelewa zaidi yangu. Nikiwa kwako hakuna utakachoomba.
Tukajikuta unadumbukia hivi hivi.
No, kwa sababu mimi nitakuwa najua unapenda nini, unataka nini, kwa wakati gani, bila wewe kuniambia. Kwa sababu mwanaume mwenye mapenzi ya dhati huwa hakumbushi majukumu yake.
Umezungumzia hapo kuhusu wanawake ni maua, mambo tu siku hizi mfumo umebadilika, lakini wanawake walikuwa wanatakiwa kufanya kazi.
Ni utaratibu tu wa kimaisha umevurugika.
Na leo nataka tuzungumzie kuhusu financial kwenye relationship.
It's okay.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana, wanaume wanasema wanawake wanapenda pesa sana, na wanawake wanaume siku hizi wanaume wabairi hawatoi pesa and everything. So nilikuwa natamani katika level ya boyfriend and girlfriend, ile boundary ya kupeana pesa inaishia wapi? Na pia hata kwenye ndoa sitaki kuzungumzia sana sababu
Usikilishe usichokihudumia.
usikiishe usichokihudumia.
Mi kuna watu na kuna wanaume wenzangu na washangaga sana. Yaani utakuta mwanaume anakwenda nyumbani kwa mwanamke, analala, anakula.
Vibaya.
Utakuta mwanaume mwingine na mshikaji wangu anaitwa Chazi. Chazi yeye anachotumia yeye gharama ndizi hii na parachichi kwenye mfuko wake.
Ui.
Akifika anakuta wali, anakuta nyama.
Amepikiwa
Na siku asipokuta pilipili, analalamika.
na kutoa hela yeye.
Chakula gani hiki mnapika mweki pilipili?
Sio, umeelewa? Aweke pilipili.
Mm.
Afu sasa kutamaini, nyie mjui kama mimi na allergy. Sio, umeelewa?
Mm. Hakutoa hela mboga.
Wako wanaume wenzetu ambao okay, si kwa ubaya lakini si sawa. Mwanamke atakupenda sana wewe mwanaume mwenzangu ambaye huna hela lakini unamfurahisha vizuri sana kitandani.
Mm. Mm. Mwanamke sasa atampenda mwanaume wa hivyo.
Yaani wanaume wenzangu naongea na nyinyi, mwanamke atakupenda sana wewe ambaye huna hela lakini unamfurahisha mno kitandani.
Mm. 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 Mm.
Unamjali, simu kila wakati, baby uko wapi, baby umekula.
Mm. Mm.
Mwanamke
Mm.
atampenda sana na kumheshimu mwanaume anayempa hela.
Mm. Mhm.
Atampenda na kumheshimu mwanaume anayempa hela.
Mwanaume anayempa pesa.
Ikitokea choice, una bwana wako mwenye hela ambaye ndo anatengeneza maisha yako ya kila siku na ipo sawa, mama yuko hospitali anaumwa, sawa, Mungu atuepushie mbali.
Mm. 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 Ah, tuma hela. Mm.
Alafu boyfriend wako tumia message, baby I miss you,
Mm.
yule ambaye ndo yuko moyoni, ila hana mia hapa wala nyumbani, sawa eh? Alafu kuna kan ana mzigo,
Mm. Mm.
baby njoo chukua ile milioni 2 ya mama, unaenda wapi? Basi basi nipo basi. Basi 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 basi.
Hutaki jibu langu kwa sababu hutaki uhalisia.
I know, yani ukweli tushaujua.
Toka hapa. Mm.
Kuna yule mwanaume ambaye unamtumia message,
Mm.
baby na shida ya laki. Kuna mmoja atakwambia namba ipi? Alafu mimi atakwambia, kwa bibi tunafanyaje?
Mm. Ah, kule anakuwa hajapenda, yeye mwenyewe anatamani
Baby kwa tunafanyaje? Uliongea na mzee? Unahisi uliongea na baba yako.
babako.
Unahisi mimi yatima. Unahisi mimi sijui kana na baba mpaka nikwambie wewe. Si unaelewa?
Mm.
So kuna anayekuletea maua wakati wa Valentine na anayekuletea funguo za Range.
Mhm.
Umaskini sio sifa nzuri.
True.
Umaskini unadhalilisha.
Kinoma.
So upo umaskini ambao unapambana,
Umaskini unadhalilisha kani. Kuna muda nilikuwa nawaza kwa nini Mungu asingeumba hivi? Yaani mwanaume akizaliwa yeye kupata hela ni constant, lakini mwanamke ndo iwe sasa choice kupata au kukosa.
tusingeheshimiana. Chazi asingekaa hapa. Wewe kwambie hawa Chazi asingekaa hapa.
Charles angetudharau sana. By the way, Charles is our man behind the camera.
Asingekaa hapa.
Mm.
Yaani tusingeheshimiana wewe kwa kitu. Kuna hii adabu iliyokuwepo.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu kuna watu kidogo wale kuna gepu, si unaelewa?
Mm.
Umaskini unadhalilisha na ipo.
Mm.
Umaskini unavua utu.
True.
Okay, nazungumzia umaskini ambao kuna watu ambao wanapambana, wanajituma asubuhi, mchana, jioni.
Mm.
Anakosa, anasema kesho nitajaribu tena.
Mm.
Huyu sio maskini.
Mm.
Huyu ni tajiri ambaye bado hajapata.
Oh. Hmm.
Maskini ni yule ambaye hana na hana mpango wa kupata.
Mm. Unajuaje kama ana mpango?
Yaani hana hata plan.
Ah.
Unajua kuona mwanaume anatoka asubuhi,
Mm.
anatoka tu ndani, anaondoka, tutajua mbele ya safari.
Mm. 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 Tapata hela.
Na mwanaume ambaye analala anaamka anasubiria michongo imfuate ndani, wanatofautiana.
Mm.
Huyu ambaye anatoka ana plan.
Mm.
Yaani ana plan kwamba mi nilisemaga ukishatoka ukiwa njiani, sisi Waislamu tunamsema, tunasema mguu uliotoka Mtume akauombea.
Mm. Mm. Yes.
Yaani anything can happen anytime.
Mm.
Tofauti na ambaye unalala ndani unaamka, anaipoa na saluni hapo ndio bibi wako, ikifika mchana bibi, kwa chakula analeta saa ngapi ile dada juzi?
Mm. Mm.
Usiku huwa bibi ukarudi basi pitia zile chips pale kwa Mangi. Si unaelewa?
Mm. Mm.
Mwanamke atakupenda sana kwa sababu wewe ni sex machine yake,
Mm. Mm.
toy anakutumia ili kujifurahisha, lakini hawezi kukuheshimu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama mkeo amekuzidi kipato, acha hela kula mezani.
Mm. Kweli.
Mnunulie nguo.
Nilisikia wanaume wanasema
Hata mtumba Karume pale Ilala, kanunue mpelekee.
mm, mm,
Mke wangu, hapa ndipo ilipoishia nguvu yangu. Take full responsibility kwa sababu you are man.
Kuitwa mwanaume sio kuwa na ndevu na kuwa na maumbile ya kiume, majukumu. Ndio maana si kila mwanaume anaweza kuwa baba. Kila mwanaume ni mzazi.
Sikia wanaume pia wanasema siku hizi na wenyewe hawataki kuwa na mahusiano na wanawake ambao hawana shughuli yoyote, hawana hela.
Hilo ni kweli, hilo ni kweli kwa sababu hatupendi ombaomba sisi.
Omba omba. Wanawaita wanawake omba omba.
Hatupendi. Na katika vitu ambavyo wanaume anachukia ni kuombwa hela.
Na kwa nini mpaka akuombe? Wewe si unajua.
Ah, ngoja nikwambie kitu. Sisi tunaombwa na tusiowapenda, wanatuomba tunaotaka kustarehe nao.
Hebu rudia tena.
Ehe, aka.
Rudia tena. Rudia kani. Ni uongo ndio maana urudi, rudia.
No, tunaombwa na tusiowapenda, tunaombwa na tunaotaka kustarehe nao. Tunaowapenda na ipo hawatuombi, tunajua wajibu wetu.
Kweli?
Serious. Yaani ukiona umefikia kwenye level ya kila kitu cha mahitaji yako ya msingi mpaka uombe, mpaka ukumbushwe, wewe ni toi lake la kufanya nalo mapenzi.
Hamna bwana.
Sio mwanaume anayekupenda. Mwanaume anayekupenda, mwanzo hapa nilikwambia hivi, ukinipenda nitakufanya uhisi wanaume watu wote kwenye mahusiano wanachezewa, kwa sababu nitajua wajibu wangu bila wewe kunikumbusha.
Hamna, wanaume siku hizi wanajisahau.
Mwanaume anayekupenda kweli na ipo anapaswa kujua wajibu wake kwamba wewe unakula, wewe una mahitaji yako ya msingi ya kutoa taka mwili, wewe unatakiwa kupendeza, si unaelewa? So tu yeye mwenyewe anajua wajibu wake. Baby, hii hapa ya saluni, hii katengeneze kucha, baby, hii hapa ya kula, bila wewe kumwambia. Lakini ukianza kuona bibi, unajua sijala mpaka sasa hivi, unamkumbusha wajibu wake.
Kaya, ngoja nikupe huu hapa. Nishaikuwa kwenye mahusiano. Waga, I don't like kuzungumzia kuhusu mimi mwenyewe.
Na wewe mimi najua yale ya ile nani au yale yaliyopita.
Hapana, sitaki.
Ah, ya sasa hivi.
Sitaki.
Eh, basi tuendelee.
No. No can. Okay, sikwambii. But this is serious.
Na
Nishaikuwa kwenye mahusiano ambayo nilikuwa siombi chochote. Nilikuwa siombi hata mia. Trust me. My sisters wanajua hili.
alikuwa anatimiza wajibu wake mwenyewe.
Hakuwahi. Na baadaye nikuja kujilaumu kwa sababu nilidate naye kwa muda mrefu sana. Nikuja nikajilaumu labda mimi ndo nilitengeneza mazingira hayo. Yeye yani halikuwa ajali chochote kuhusu mimi.
Ulimpenda sana.
Kinoma, that was true love. Kwa tunapendana sana. Lakini when it comes to financial issues, I don't ask him about anything. Ninafanya kazi, Mungu ananibariki ninachokipata, najihudumia mwenyewe. Yani nilikuwa siombi chochote. Chochote.
Aliwahi kukwambia kwa nini?
Hatukuwahi hata kuizungumzia. Mpaka huko mbeleni like nilivyoona nikija mtu akaniambia Nay, wewe unakosea.
Sikia, mlivo break up, kuna yale maneno ya hasira ya kutoleana yale.
No.
Alikwambia nini? Ulimkumbusha?
Kuhusu hiyo nani?
Nakupenda and you don't give me anything and I still love you.
Yes.
Alisemaje?
Alichokuwa nakiona ninadharau kwa sababu ninaweza kujifanyia vitu vyangu mwenyewe.
Naipo
Aliona ninamdharau sana na watu walikuja kuniambia like Nay, haumpi sababu ya yeye kuona like mwanaume akiwa anakuhudumia anaona kama anakuown na vitu kama hivyo. Sasa wewe uko unafanya kila kitu chako mwenyewe na yeye aliichukua ile kama dharau na mdharau.
alikuwa anataka umuombe.
Na mimi nilikuwa sio kwamba eti kwa ubaya nataka nimwonyeshe na hela au nina uwezo wa kujimudu and everything, no. Kwa sababu niliona kijana mwenzangu bado tunatafuta, kwa hiyo nilikuwa sitaki.
Ulikuwa na plan naye kwa awe mume wako.
True, yes. Muda mrefu yani mimi nikikudate kani wewe unasema unataka kudate na mimi? Yani nitadate kwa muda mrefu sana. Mimi sio mtu wa kudate eti leo kesho miezi tumeachana. Years and years.
Tutakuwa hapo.
So ilionekana nina dharau kwa sababu siombi chochote na nilikuwa na uwezo wa kutimiza majukumu yangu.
Ngoja nikwambie kitu Naipo. Samahani, nisamee, niwie radhi, excuse me, hakuwahi kukupenda.
Mkali. Kwa sababu alright, we will talk later anyways.
Ndio maana nakwambia hivi, wanawake mlivyo, sehemu mnayopendwa mnahisi mnadanganywa, na sehemu unaodanganywa unahisi unapendwa sana, kwa sababu wako wanaume wanaojua udhaifu wa mwanamke na akacheza na udhaifu wako. Mwanaume anayekupenda ana wivu.
Okay, so akiwa na wivu.
Yes, lazima nijue simu yako amekununulia nani kama sijanunua mimi.
No, I was working.
Nasema hivi, kwanza hela ya mwanamke kutumia kwenye matumizi yake, hela yake mwenyewe ni ngumu sana.
Sio mimi. Nilikwambia tele lini? Nilikwambia sio mimi.
Nisikilize basi, nakwambia hivi, mwanaume akikupenda Naipo, Nikaona umekuja na simu mpya, lazima ni mind, hata kama unafanya kazi.
Really?
Lazima nijue umepata wapi.
No, uko negative Kani.
Lazima, no, sio negative. Baby, nimenunua kwa hela yangu, umenunua kwa hela yako. It's okay. Ile receipt iko wapi? Yeah, hapa. That's good babe. Unaelewa? Lakini kuona umekuja na vitu vipya kila siku nyumbani. I know unafanya kazi, lakini lazima nihisi kuna mtu mwingine pembeni ananisaidia majukumu. So I have to panic kwa mwanaume anayekupenda.
Hamna bwana.
Kwa sababu hela ya mwanamke inapaswa kutumika, lakini kwa kawaida kwa utamaduni wetu wa Afrika, hela yako na ipo ni ya kwako, hela yangu ni yetu. So kama nakupenda, nataka kukufanya uje proud. Hasa unakaa ofisini ndio unashinda kusema no, hii mimi sijanunua, niletea boyfriend wangu alichukua Italy.
Ah, mi sio mtu wa kuzungumzia mahusiano yangu. So, sasa wewe Kani, hiyo ndo tofauti.
Mfano
Yaani hiyo ndo tofauti.
naipo.
Wewe unazungumzia wanawake wa mjini na mimi sio mwanamke wa mjini.
Naipo. Naipo. Naipo.
Hey.
Hey, ngoja, angalia kamera, angalia kamera.
Mimi sio mwanamke wa mjini Kani.
Angalia kamera.
Sitaki kuniambia chochote.
Ngoja. Tuondoshee comment yako hapo chini. Sio mwanamke wa mjini.
Mimi sio mwanamke wa mjini wa kuwaonyesha mashosti bwanangu kanunulia 1 2 3.
Angalia kamera.
No.
Sio tukuonesha mashosti. Ngoja nikwambie kitu, ni kweli mimi nimekununulia hiyo koti. Hujui bei yake. Mimi nimekuletea na ipo. Shoga yako ambaye koti nimeipenda, unauza shilingi ngapi? Unamjibu nini? Mimi sijanunua, sio ameniletea kan.
Me, I have a lot of nguo nanunuliwa na dada zangu.
Nipo napenda kutaja dada zako.
Kwa sababu na dada wengi ambao wako wana take responsibility ya maisha yangu, wananijali, wanafanya vitu vingi sana kwa ajili yangu. Kwa hiyo hivyo, sikia nikwambie kitu kingine ambacho mimi nahisi mpaka sasa hivi kinanikwaza kuhusu kuomba hela. Sipendi nikuombe hela mara mbili. Trust me.
Kan na shida ya laki.
Nataka 500,000. Naomba 500,000. Utanijibu sawa and you take like, afu unatumia sijui siku mbili au bado umeninyamazia kimya. Hata hivyo, hata kama you are still working on it, lazima uni update. Wewe kunijibu sawa, hapana, wewe niambie baada ya siku 2 nitakupa. Au hapana, hiyo kwa sasa mimi sina. Mimi ndo napenda hivyo majibu ya direct. Lakini nikwambie niwe nakukumbusha kila siku. 2 weeks.
Okay.
No can, I'll better.
Imetokea tupo kwenye mahusiano mimi na wewe. Umeniomba 500,000 afu nimekula buyu. Ngambia okay sawa, afu nimekula buyu. What will happen?
Sitokuomba tena.
Utaendelea kunipenda lakini.
Yes. Hivyo ni vitu vidogo sana. Yaani kama nakupenda kweli, hicho ni kitu kidogo sana.
Imewahi kutokea?
Eh? I hate kuzungumza kuhusu mimi.
Maliza.
Mi sipendi Kani.
Maliza.
Huba chukuchuku bwana. Huba chukuchuku Kani.
Ngoja nikwambie kitu. Chukuchuku langu kwanza unajua maana huba chukuchuku? Huba chukuchuku. Okay, ushaupika mchuzi chukuchuku? Nielezee mchuzi wa samaki ukiwa chukuchuku unakuwa na nini?
Kitunguu, chumvi tu, vya kurusha rushia tu pale na vya kuchemsha chemsha tu.
Hujatuambia bado.
Bwana Kani, mimi kwenye mambo
Yaani ukifanya hiyo chu chu chu.
huba chukuchuku hauungi vitu.
Yaani ukiwa mfano tupikie samaki chukuchuku, tuambie ingredients zile.
Aya. Na hapo tayari tushamtengeneza samaki.
Tayari.
Haya, okay.
Nataka ingredients tu.
Chumvi, limao, kitunguu. Mimi nahisi hivyo tu.
Afa nataka 500,000. 500,000 hapo.
Umeniaibisha gani mimi na heshima zangu, acha ujinga.
Bora nisage gomba.
Hamna. Mimi usiniulize kuhusu vitu vya kupika Kani, please stop it.
Tuwekee comment yako chini hapo. Wewe unatoa 500,000 hapo. Mimi utaomba wiki. Kama ndio supu ya samaki walipikia hivyo. Unasema yaani hiyo chukuchuku ya samaki ndio hivyo chukuchuku.
Umesema supu au chukuchuku? Stop it. Chazu utaikata hii, mimi sitaki kuaibika.
Iache.
Sitaki kuaibika Kani.
Mimi nikikuomba 500,000 unakaa siku mbili.
No, nimetolea mfano. Basi hata ningekuomba 10,000 Kani, stop it.
Hizo ndo ingredients za chukuchuku hizo.
Ndio. Ah, basi nielezee.
Samaki wa chukuchuku. Mimi tena kufundisha kupika na hela nikupe.
Ah, mimi
Yaani hela nikupe na kupika nikufundishe.
okay, sasa mimi naamini katika hivi, mwanamke hataki kujua kila kitu. Kwa mfano mimi, my sisters knows I hate cooking.
Ngoja nikwambie kitu.
Ila Kani ukiingia ndani ambapo mimi naishi, ukikanyaga mchanga ondoka.
Nipo. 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 Kama mwanasheria wako unazidi kuharibu. Nyamaza.
Kani, hata hivyo umesema utanioa wewe.
Kwa sababu nguvu unaojua.
Mapenzi mubashara, penzi chukuchuku na chukuchuku la Naipo mmelisikia.
Naibika mimi Huba Huru jamani. Mahaba chukuchuku, mapenzi chukuchuku, twende kando.
Utampa zawadi gani boyfriend wako?
Okay, speaking of that, niliandika tweet kaba mwanaume ukiachana na PS, mnapenda zawadi gani, unapenda zawadi gani nyingine? Pale zimekuja option. Kwa kweli ninaomba niseme wanaume sio cheap, wanaume ni expensive.
Ila tumekubaliana hatutaki, yes, hatutaki wallet, hatutaki boxer, hatutaki saa.
Yes. Okay, I can read. Where's my phone? Okay.
Sikia, hatutaki saa, hatutaki boxer, hatutaki wallet. Hiyo zawadi tumechoka.
Wamezichoka.
Alafu nikwambie kitu kingine, Naipo, hichi nataka nikwambie. Kuna baadhi ya zawadi ukimpelekea mpenzi wako unafikisha ujumbe. Tena kipindi hiki cha inawezekana ukawa unafikisha ujumbe mwenyewe hujui, lakini kumbe mwanaume wako au mwanamke wako akakutafsiri umemfikishia ujumbe. So ni vyema tukafundishana kipindi cha msimu huu wote, kwa sababu msimu ni mkubwa, mwezi mzima wa pili wote ni msimu wa mahaba wa Huba Chukuchuku.
Ujumbe.
So tunakumbushana, usimpelekee mpenzi wako zawadi ya perfume, usipeleke zawadi deodorant, usipeleke zawadi ya body spray wala body splash, unalanuka.
Okay. Zipo perfume expensive. Oh. Inafikisha ujumbe kwamba upende harufu yake. Jamani, not true bwana. Okay, no.
Hizo zawadi usipeleke.
Okay, aina ya zawadi ambazo watu wamesuggest wanaume wenyewe kwa upande wa Twitter. Wameandika kama na gari kamfanyie service, mbadilishie seat covers. MC Shonde, naomba niletee simu yangu hapa kwanza nizisome. Itoshe kusema wanaume ni expensive.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Mimi kunibadilishia seat cover za gari yangu zinadumu milele. Ila wewe kukubadilishia nywele ambazo unakaa nazo wiki mbili, so expensive. You are too expensive.
Ni expensive. Wanawake ni expensive, lakini nimekuja okay, hapa mtu alisema hivi.
You expensive zaidi.
Ya kwanza, invest kwenye business yake, renew wardrobe yake, labda sasa kama ndo nitakununulia t-shirt mpya, trouser, shoes, yani like hivyo. 2 nights away from home, a set of gym gears, a new moccasin, ambao wanaume kwa kweli moccasin viatu vyenu zile 900,000, 500,000. Okay. Mpe kadi ya mafuta, akataja kampuni hapo kama ana gari. If he got a car, peleka service, lipia kila kitu, na for a bachelor kajaze friji lake. How is that?
Naipo tuondoke.
Tuondoke. Tumemaliza. Bye bye.
Wanaume wameongea kiume sana.
Okay, so hii ni Huba Huru. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Huu ni msimu wa Huba Chukuchuku. Hopeful kuna vitu unavipokea sana hapo, na ukimsikiliza Kani vizuri, kuna aina ya zawadi acha kuzipeleka msimu huu. Ondoa kabisa, kuna ujumbe unaupeleka ambao unaweza kuwa ni positive au unaweza kuwa ni negative. Shout out kwa Discount Center ambao wanasababisha hii hapa tunakaa comfortable, makochi, meza, carpet hapa chini, we look good. And shout out to everyone behind the camera, Kupamis, Charles, Abdul, MC Shonde for emotional support. Yeah, I go by the name Naipo and Khan Baruk.
Khan Baruk.